Ukisoma kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ni ile ya 17, ukianzia mstari ule wa 15 ukateremka mpaka mstari ule wa 17, anasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Pale ni Yesu alikuwa akizungumza na Mungu au anazungumza na baba yake aliyoko mbinguni. Anaongea kuhusu habari ya wanafunzi wake au watu ambao anawaacha hapa duniani, watu wake. Anamwambia Mungu kwamba siombi uwaondoe ulimwenguni, maana wao sio wa ulimwengu huu, bali watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Lakini pia ukisoma pia na Yohana hii sura ile ya 16 ukashuka pale mstari ule wa mwisho kabisa wa 33, unasema ulimwenguni mnamo dhiki, bali jitieni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu. Hii maana yake ni nini? Yesu anajua kabisa katika ulimwengu kuna dhiki, katika ulimwengu kuna shida, katika ulimwengu kuna mateso, sometime pia kuna kusemwa vibaya, katika ulimwengu pia kuna udanganyifu, katika ulimwengu pia kuna kujikwaa au kukwamishwa. Katika ulimwengu huu kuna kila aina ya takataka. Lakini sura ya 17 ndio Mungu sasa anaongea na mwanaye Yesu, au Yesu anaongea na baba yake kwamba Mungu, nakuomba watu hawa ambao ni wa kwangu na walio wangu ni wa kwako, naomba watakase kwa ile kweli yako. Kwa hiyo kumbe Mkristo yoyote anapopita katika changamoto ya aina yoyote anatakiwa atakasike au atakaswe katika kweli. Hiyo kweli unaitoa wapi? Sio akilini mwako. Hiyo kweli unatoa wapi? Sio kwa kusikia, unaitoa kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu liko wapi? Lipo katika Biblia. Katika Biblia. Kwa hiyo mahali popote ambako mtu unakwama, huoni kupiga hatua, kweli tayari Mungu ameweka na ipo katika kitabu kile cha ipo katika Biblia. Kwa nini nimeyasema haya? Juzi ni jana kuna bwana mmoja alinitumia linki ya video ya ndugu yetu huyu, na ni baba yetu kabisa, maana ni hawa wazee wenye miaka 60 na kuendelea, anaitwa GEOR-DAVIE. Ni baba yetu kabisa, yuko hapa Arusha, maeneo kule Kisongo. Kuna maneno na yeye pia ameyazungumza, na maneno yale hayako mazuri, na kabisa Biblia imesema mtakase kwa ile kweli. Kwa pakitokea kuna maneno kama haya yamepita, sio ya kuacha tu yapite, lazima tuyazungumze haya maneno kwa lugha ya Biblia. Lakini pia nataka niwaombe radhi rafiki zangu ambao mnasali katika pale Ngurumo ya Upako, ndugu zangu ambao mko pale. Haya maneno amezungumza baba yenu, na mimi sina budi niweze kuyaweka vizuri au niyapitishe kidogo katika Biblia, na baada ya hapo kila mtu atajua nini afanye. Kabla sijazungumza, naomba kwanza uangalie hii video ambayo naweka hapa. Tazama kile ambacho anakizungumza hapa, angalia jinsi ambavyo anavyowatukana manabii vijana, anawatusi, anasema wajinga, ni ujinga tu huu. Hebu tazama, alafu nitarudi nije nizungumze vizuri kuhusu Biblia nasema nini kuhusu habari ya unabii. Hebu angalia.
Leo hii manabii wamekuwa utitiri, mpaka sasa tunaanza kujishauri tufanyeje? Maana kuna vitu vingine vinatoa unabii mpaka vinatoa unabii kwamba viongozi watakufa, viongozi wa nchi watakufa, sijui watafanyaje. Yaani kamtu kadogo hata mkononi akajai. Kanatoa unabii. Zamani nabii alikuwa akitoa unabii wa nchi, sio anaongea tu, anafunga safari kwenda kwa nani? Kwa mfalme, kumueleza hayo maneno. Sasa umekaa chumbani kwako, sijui kanisani, unasema naona nchi ya Kenya sijui kuna mtu atakufa au sijui wapi. Unabii gani huo? Ni ujinga tu. Mimi ndio nabii mkuu nasema hivyo. Huo ni ujinga. Kama wewe ni nabii kweli, unatoa unabii wa rais, funga safari, nenda Ikulu, afu utakiona cha moto, katoe unabii.
Nenda pale kazunguke zunguke, sema natoa unabii kwamba, yani kabla hujamaliza hiyo kwamba, utaenda kuwapa unabii wafungwa gerezani. Hiyo ndio sehemu iliyokuwa sahihi ya wewe kutolea nini? Unabii. Watu wanasahau Yohana alikatwa kichwa. Unasahauje hiyo habari? Unasahauje hiyo maneno? Yohana alikatwa kwa sababu ya nini? Unabii. Na hakutolea chumbani wala kanisani, alikwenda kumpa nani? Mfalme, akakiona cha moto. Yesu alisikia hivi habari hiyo ya Yohana, akaondoka zake, akaendelea na mambo yake. Ujue nabii mkuu alivyo. Nasema ujinga ujinga, unaongea ongea mambo ovyo bila hekima, wakati nabii mkuu ameshafika. Na nyinyi wengine hata kukua kidogo hamkui. Kila nabii akitoa unabii una like. Ina maana hizi hapa kidogo zina kuna funza kidogo. Haiwezekani kila neno ni la kwako wewe la kulike. Haiwezekani, lazima mkomae. Lazima mvuke hicho kiwango cha kawaida, mvuke hapo. Ni muhimu mvuke. Narudia, ni muhimu mvuke hapo. Wewe unatoa unabii, unatolea chumbani kwako, kanisani kwako, wa nchi, wa viongozi, wa mataifa, unatolea chumbani kwako. Nenda mfuate mtu, kabiliana na jeshi, afu mpe unabii. Mbona Elia alikabiliana na jeshi? Wewe unashindwa, unakwama wapi? Sasa hilo neno nimelisema, nataka wote wanaofanya ujinga wa namna hiyo wasikie, maana mimi ni sauti ya kinabii katika nchi. Kwa hiyo nataka wote wanaofanya ujinga ujinga wa namna hiyo wasikie hili neno. Kama una unabii wa fulani nchi, rais nani nani, nenda vuka jeshi lake, nenda kampe unabii. Ukifaulu, Mungu kakutuma. Usipofaulu tukasikia huko magereza, ndio hiyo ndio jibu la ujinga uliokuwa unajaribu kuufanya kila mara na watu wana like. Utakuwa umepata jawabu sahihi. Mpaka hapo tunaenda vizuri? Kama sawa, sema sawa. Makofi je yako wapi? Haya, keti niendelee. Ni jambo baya sana mtu kujifanya unaongea wakati nabii mkuu yupo kimya tu anasikiliza. Juzi hapa kulikuwa na Wakenya katika ibada ya Alhamisi. Mimi kama nabii mkuu nafasi yangu ni kuleta peace and stability. Ndio maana naitwa balozi wa. Nilifanyaje hapo? Nilitamka Kenya kuwe na peace and stability. Mungu awape namna ya kusuluhisha mambo yanayoendelea ili nchi iwe na peace and stability. Sasa huyu ndio nabii ambaye unajua, kwa sababu Kenya pakiharibika, Tanzania tunakuwa wapi? Uganda ikiharibika, Tanzania tunakuwa wapi? Au sisi tukiharibika, Kenya wanakuwa wapi? Lazima sasa viongozi kama sisi ambao tumepewa dhamana sasa kutoa tamko, sio kuongeza mafuta ya petroli kwenye matatizo. Eti kamtu kanakaa, mimi nilitoa unabii kwa hiyo umetimia. Ujinga huo. Ungemfuata yule mtu kule moja kwa moja ukampa unabii uone kama unachokiongea kitapata kibali. Kwa hiyo nilitamka peace and stability kwa sababu niliwaona Wakenya hapa kwenye ibada ile juzi Alhamisi, Na matokeo yataonekana. Na yale matokeo yakionekana ndio unajua sasa nabii kasema. Sasa kwamba wewe umetoa unabii wa vita, nabii anasema peace and stability, nabii mkuu.
Halafu inatokea peace and stability. Sasa pale wewe unaonaje hiyo? Hiyo kesi imekaaje? Sasa hapa mimi nafikiri ya kwangu ya msingi ya matangazo ya kwanza nimeyamaliza.
Nafikiri mmemsikia vizuri maneno ambayo amezungumza hapo, na naomba kabisa nirudi kwenye Biblia alafu nisome kuhusu hayo ambayo amezungumza. Nianze na sehemu ya kwanza ya anapoongea kwamba kakitu kadogo hajai mkononi. Hebu tu nianze na kusoma maandiko hapa alafu uone Biblia jinsi inavyosema. Anasema kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya pili, nitaanzia kukusomea mstari ule wa 17 alafu nitaishia mstari ule wa 18. Naomba tunisikilize kwa makini. Anasema hivi: itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wataota ndoto. Hakuishia hapa. Anasema tena, naam, na siku zile nitamwagia watumishi wangu waume na wake roho yangu, nao watatabiri. Nao watatabiri. Naomba tu nisikilize vizuri hapa. Nisikize vizuri. Anasema siku za mwisho zikifika, au siku zile zikifika, Mungu atamwaga roho wake kwa watu wote. Akasema nitawamwagia wana wenu na mabinti zenu na vijana wenu wataona maono, lakini hawa mabinti na wana watatabiri. Watoto wenu, watoto wa huyu baba ambao Mungu atamwaga roho wake juu yao, alafu hawa watoto wake sasa wataona maono, watatabiri. Lakini hakuishia hapo pia akasema na watumishi wangu waume kwa wake nitamwaga roho wangu na wenyewe watatabiri. Kwa hiyo siku za mwisho tunazijuaje? Ukisoma kitabu kile cha Mathayo 24 anasema kwamba dalili za siku za mwisho mtaona kuna vita, mtaona kuna earthquake, upendo wa ndugu utapungua, mtaona taifa moja na lingine litaamka kupigana. Yote haya tayari yanaashiria kwamba tupo katika nyakati za mwisho, ambako nyakati za mwisho ndiyo kutakuja wingi wa watu kutabiri na maono. Kwa hiyo kabisa aliposema kwamba sasa hivi kuna utitiri wa manabii ni kweli, lakini ilishaongewa au ilishatabiriwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 2:17 hadi 18 kwamba wakati wa mwisho nitamwaga roho wangu na wamwagia wakina nani? Hao watu wadogo sasa, hao wadogo, hao vikitu vidogo hivyo ndivyo ambavyo Mungu atavimwagia roho wake, alafu vitaanza kutabiri, vitaanza kuona. Lakini pia na wazee wataota ndoto, wazee watakuwa wanakonfirm. Wanakonfirm vipi? Kwa roho wa nani? Roho wa Mungu. Sasa mimi sijui hapa nini ambacho kimepelekea baba yetu huyu akazungumza haya. Ni kweli kabisa wako manabii wa uongo, kweli kabisa. Wako mitume wa uongo, kweli. Wako mpaka Wakristo wa uongo, kweli wapo. Lakini tunawajuaje? Biblia kabisa imeeleza. Bwana asifiwe sana. Jambo lingine ambalo pia amezungumza baba yetu hapa kwamba kakitu kadogo sana, kakitu kadogo. Mungu hajawahi kutumia makubwa kufanya mambo yake. Narudia tena, Mungu hajawahi hata siku moja kutumia makubwa kupeleka message. Vile ambavyo huwa mna vidharau vile, ndio vile ambavyo Mungu huwa anavitumia. Mungu hamuinui mkubwa katika ukubwa, anamuinua mnyonge, mtu ambaye ni dhaifu, mtu ambaye hajai mkononi, ndiyo ambaye Mungu huwa anamtumia. That's why hata pia makanisani huku huwa tunawaambia watu waje kanisani. Wewe ni mnyonge, njoo kanisani, maana Bwana atakutia nguvu, Bwana atakutumia, Bwana atakuinua. Kwa nini? Mungu ni Mungu wa wanyonge, watu wanaodharaulika. Yesu mwenyewe pia ukiangalia hata maisha yake alipozaliwa, alikuwa ni mtoto wa fundi seremala Yusufu.
Mama yake ni Maria, mtu mdogo sana, kakitu kadogo sana, lakini kakitu kadogo sana kamemzaa Yesu. Daudi alikuwa ni mtoto wa mwisho kwao, mfalme Daudi huyu, kakitu kadogo sana. Kaka zake wakimwangalia, ni kajinga tu, yani wanakadharau, lakini ona kale kakitu kadogo kakaja kakamuua Goliati. Kakitu kadogo kakaja kakawa mfalme, kakitu kadogo. Gideoni alikuwa ni house boy, kijana wa kazi nyumbani, anakamua maziwa, anamtengea mfalme mezani chakula. Kakitu kadogo kakuzaraulika, kakijana kadogo ambako hakajai mkononi, kagideoni kadogo. Lakini Bwana akamtumia Gideoni, akaenda akaikomboa Yerusalemu. Gideoni kakitu kadogo. Kuna mwingine naye pia anaitwa Musa. Mnamjua Musa? Musa amekulia katika nyumba ya kifalme, baadaye akaja akaondoka pale akaenda Midiani, anakaa kwa baba mkwe. Kakitu kadogo. Mwanaume mzima umeoa mwanamke alafu unakaa kwao. Yaani mwanaume ambaye anakaa kwao ni madharau. Nyie mnajua kabisa mwanaume kukaa ukweni ni madharau makubwa mno. Lakini ona huyu huyu ambaye amekaa Midiani kwa Yethro, anachunga kondoo na mbuzi wa Yethro na mke wake, na akazaa hapo hapo. Kakitu kadogo ambako akajai mkononi, Mungu anamtumia Musa kuikomboa Israeli. Kakitu kadogo. Mimi nashindwa kuelewa ni kwa nini hapo hujaelewa. Lakini naamini kabisa sio kwamba hujaelewa, ni kingine tu, sio kwamba haya huyajui, kuna mengine tu. Mungu anatumia vilivyo vidhaifu kupeleka message. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sikupenda kudharau vijana hawa ambao ndio Mungu anawainua. Na kimsingi pale anayesemwa ni mimi. Kimsingi tu kwa lugha ya picha ambayo amesema mtu anakaa sijui katika kanisa lake. Nani anazungumza akiwa kanisani? Nani amezungumza kuhusu vifo vya viongozi? Si mimi. Kwa hiyo nataka tuniseme vizuri kwamba kauli hizi sio nzuri tena, especially kwa baba zetu hawa, kwa baba yangu, kauli hizi sio nzuri. Sio nzuri kabisa, yani kabisa ni kauli ambazo hazifai, yani sio kabisa, yani sio kabisa. Na mimi siko hapa eti nikutukane, au nikukashifu, au nikukejeli, acha wengine hao wakutukana, lakini mimi sina adabu hiyo. Yani sina kabisa hata mara moja. Hata. Kwa nini? Najua kabisa iko pia taji kwa wazee. Najua wazee pia huwa hata kama hawa wazee wanakosea kiasi gani, wana taji yao. Kwa hiyo siko hapa kukukejeli, kutukana. Na by the way, miaka ile ya 2005, wewe unajua kabisa miaka ile hata wewe pia ulikuwa mdogo kihuduma, ulikuwa mdogo miaka hiyo. Mungu pia akakuinua ukiwa kakitu kadogo. Kipindi kile kabisa watu wanakudharau, watu wanakusema vibaya, mara wanasema wewe ni Freemason, na mpaka leo pia wanasema vile vile bado, ingawa tofauti na miaka ile. Lakini wewe ambaye walikuwa wanakudharau ndio Mungu amekuinua leo. Sasa kwa nini na wewe leo hii Mungu ameshakuinua? Unaanza tena aya basi. Okay, nisiongee sana, lakini nakumbuka kabisa miaka ile pale Ngurumo ya Upako, mtumishi wa Mungu huyu anatuambia kabisa mje na viti. Miaka ile tunapambana na madaladala, tunanunua viti, na kabisa kipindi kile tunajua hali ilivyokuwa mbaya, hali ilivyokuwa ngumu. Tunabeba viti kwenye madaladala, tunakimbiza madhabahuni pale. Kuna mchango sijui wa hema shilingi kabisa na viwango vya fedha tukawekewa, na kabisa tunatoa kwa uaminifu ili nini madhabahu iwe kubwa. Tukafanya hivyo miaka ile 2005, 6, 7, 8 mpaka leo hii.
Bwana amekuwezesha, umekuwa hapo mahali pakubwa, mahali pa juu, ni kwa mkono wa Mungu, wala sio kwa mkono wako. How come today sisi ka kitu kadogo tena kabisa watutukana kabisa baba yetu? Anyway, haya. Lakini lingine ambalo pia nataka nizungumze. Sawa, huu nabii tunaupimaje? Kama ningesema mambo alafu hayakutokea ni sawa, lakini nimesema kabla hajatokea naye ametokea. Nikasema hivi, kuna vifo vya viongozi na ni kweli vinatokea na vinaendelea kutokea, kwani si mnaona wenyewe? Nikasema pia kuhusu habari ya Kenya, si mmeona kabla? Okay, hata pia habari hapa Tanzania kwamba balaa linakuja na sababu ni watumishi wa Mungu kuwasema watumishi wengine vibaya na kama haya. Na hii ni mbaya kwa sababu gani? Jinsi mnavyo wakashifu watumishi wa Mungu ndivyo jinsi hasira ya Mungu inavyoamka. Mungu afanye ili ithibitishe. Ndio Musa anatumwa kwenye nyumba ya Farao. Jinsi moyo wa Farao, jinsi ambavyo umekuwa mgumu, ndivyo jinsi mapigo yaliongezeka. Tunaposema habari za vifo vya viongozi, makusudi yetu sio wafe, tunawaponya. Bwana akaniambia kuhusu habari ya kifo cha Mheshimiwa Rais, na kabisa nikatoa mpaka na njia afanye nini ili atoke pale kabisa. Nikamwambia asafishe Ikulu, maana wanaomvizia ako nao pale, asafishe pale ili kuepusha. Lakini pia kuna madhabahu ya Tanga pia ile itamgeuka baadaye akae nao kwa akili. Kwa hiyo unasema kuna kifo alafu unatoa njia ili kuzuia kisitokee. Lakini pia akasema hivi, kuna vifo vya viongozi. Nini ambavyo sababu ya vifo hivi kuja? Kwa sababu mama huyu anataka kuendelea kuwa kushika hatamu ya uongozi, wakati kumbe anatakiwa akabidhi kijiti. Kwa hiyo ile itapelekea Mungu kupiga chama kile, anakipiga tu. Ili kuepusha hayo, hatima ya mama ya kutuletea uhuru tayari ameshamaliza hatima yake, yani destiny yake katika nafasi ile ya urais ameshafanya. Kwa hiyo akiendelea mabalaa yanakuja. Tumesema hayo ili kuokoa. Hatutoe unabii wa vifo vya watu kwamba tunafurahia sana watu wakifa. No, hapana. That's why tunasema alafu tunatoa solution kwamba nini kifanyike. Sasa kama hawafanyi, maana yake zile balaa ndio zinateremka sasa. Nilizungumza pia hapa kuhusu habari ya mafuriko. Si mmeona nimesema mwaka jana mwezi wa 7 imetokea, mwezi wa 4 na wa 5 mwaka huu wa 2024. Nimesema kuhusu habari ya moto, nimesema kuhusu ajali, nimezungumza ajali za barabarani zimetokea, nimesema kabisa imetokea. Sasa kama yangekuwa kweli hayatokei ni sawa. Alafu katika dhambi ambayo Mungu hasamehi ni dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu, pale ambako sisi twanena kwa Roho, alafu wewe ambaye kabisa ni mtu wa kwetu, alafu kabisa watu unatoa matusi, ni ujinga. Sasa kabisa kitu kimetokea. Sasa huo ujinga uko wapi? Yaani huo ujinga uko wapi? Nimesema kitu bado hakijaja. Yaani nimesema kitu bado hakijaja, alafu kimekuja. Sasa huo ujinga uko wapi? Yaani huo ujinga uko wapi? Nimesema kwamba haya kuna vifo vya viongozi. Ni kweli vinatokea. Hata jana tu ameondoka Manji. Jana tu ameondoka Manji. Mtu wa CCM kaondoka Manji. Manji ni mtu wa CCM kaondoka jana. Hebu ona tu. Nafikiri ni juzi ndio ameondoka. Vinaendelea kutokea tu. Sasa huo ujinga uko wapi? Badala ya kumsihi Mungu, Mungu aepushe haya mambo, kuwafanya watu wamsikie Mungu. Tena sisi yani tunakuwa kama Wayahudi. Anakuja Masihi, badala waungane naye ndio wa kwanza wanampiga, ndio wa kwanza wanamtukana, ndio wa kwanza wanamsulubisha.
Kama Wayahudi, yani kama Waisraeli hao. Mungu anainua nabii wanamuua. Ndio haya ya leo hapa. Okay. Kitu kingine ambacho pia huyu mzee amesema kwamba unabii umepata, utakiwa uende. Musa alienda. Musa, okay. Hebu nisome kitabu kile cha Kutoka sura ya 7 na kusomea mstari wa 14, alafu uone hapa Musa wakati anatoa unabii alikuwa wapi. Bwana akamwambia Musa, nasoma kitabu cha Kutoka 7 mstari wa 14, nitasoma hadi mstari ule wa 15. Nasema Bwana akamwambia Musa, moyo wa Farao ni mzito, anakataa kuwapa watu ruhusa waende zao. Mwende Farao asubuhi. Nasema hapa, mwende Farao asubuhi. Tazama atoka kwenda majini, nawe simama karibu na ufuo wa mto ili upate kuonana naye, na ile fimbo uligeuza kuwa nyoka utaichukua mkononi mwako, nawe utamwambia Bwana Mungu wa Ibrania amenituma nije kwako kusema wape watu wangu ruhusa ili wapate kutumikia jangwani, nawe tazama hujasikia hata sasa. Musa anaambiwa ni wapi asimame. Anaambiwa hivi, vizia, vizia, huyu asubuhi atatoka aende kuoga kwenye maji, wewe kaa sehemu ya ufuo, sehemu ya kufulia. Maana palikuwa na sehemu ya kufulia nguo na sehemu ya kuoga. Anaambiwa hivi, wewe kaa sehemu ya kufua nguo, alafu useme naye. Musa akiwa mbali, Farao yuko sehemu nyingine kule anaoga, Musa yuko huku anasema naye, alafu anapiga haya maji yanakuwa damu, samaki wanakufa, nchi yote inakuwa na uvundo. Musa anasema naye akiwa mbali. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya Farao kuanza kumwingia akili, balaa la pili ndio Musa, Mungu anaambia Musa, sasa ingia ndani, ingia. Hata mimi leo nasema hapa nimeanza kuyasemea nje, nitaanza kuingia mpaka na ndani. Kila kitu kinakwenda kwa mchakato. Ndio mambo yale ambayo hata nani huyu akasema siku ile pale, ndugu yetu huyu nani huyu Mwamposa, kwamba utakiwa umfuate kule kule. Yani yeye anasema ana hekima. Kama na yeye angekuwa na hiyo hekima, ingefaa basi umwite huyu kijana, yani usizungumze, maana si hekima. Hekima si kunyamaza, hekima sio kuongea vitu hadharani. Basi ingefaa pia na nyinyi msiongee hadharani sasa, maana hiyo ndio hekima. Yani kwa mujibu wenu nyinyi kwamba hiyo ni hekima, basi msiongee hadharani. Basi ningekuja inbox au mngetafuta wito wa kuniita tuje tuzungumze, maana huyu kijana anakosea, huyu kijana anaharibu, basi tumuite, tukae naye, tuongee naye, tumtengeneze. Sasa na wewe kwenda hapo, okay. Nini ambacho nasema tunajifunza kumtumikia Mungu kwa kupitia watumishi wa Mungu waliotutangulia. Wao walifanyaje? Kingine anasema kwamba Yohana alikwenda kutoa nabii alafu akachinjwa. Yohana hakuwahi kutoa nabii kwa Herode. Yohana alikwenda kumkemea Herode kwamba amechukua mke wa ndugu yake. Ule haukuwa unabii. Ameenda kukemea. Kaenda kumkemea Herode kwamba amechukua mke wa mdogo wake. Ndio Yohana akauawa. Ile haikuwa scenario ya unabii, ilikuwa ni scenario ya makemeo, ya maonyo. Yohana akaenda kuonya. Bwana asifiwe sana. Ndio maana nawaambia Wakristo, katika vitu ambavyo unafaa ujue Biblia. Watu myajue maandiko. Na sio kama huyu mzee hajui maandiko. Mimi okay, sijui anajua hajui, mimi I don't know. Hiyo sijui. Naweka tu clear kwa sababu kuna wengine ambao Biblia hii hawajui vizuri. Watachukua kwamba Yohana alikwenda kutoa nabii. Haikuwa vile, haikuwa vile kabisa.
Yohana ameenda kumkemea, wewe mfalme umechukua mke wako ni mbaya. Anamkemea mfalme. Mfalme anakemewa. Mfalme anakemewa. Lakini sio nabii. Okay. Mwingine ambaye pia alitoa nabii akiwa mbali ni Elia. Elia amekaa mlimani anasema Israeli inapigwa, inapigwa akiwa mbali. Mwingine pia ni Yona, anakwenda Ninawi, anasema Ninawi unaangamia, unaangamia akiwa mbali. Mfalme anasikia habari za nchi yake akiwa mbali, na mfalme anachukua hatua, anaambia Ninawi watu wote wafunge, mpaka wanyama wafunge, mpaka kuku, wanyama wote wafunge, watu na wanyama, ili kuokoa mji wa Ninawi. Lakini nabii Yona amesemea akiwa mbali. Hawa tunawafundisha nini hawa vijana? Tunawafundisha nini? Ziko phase za kuendea unabii. Ziko phase, okay, ziko hatua za kusema unabii. Kuna okay, siongee leo hapa, lakini kuna siku nitafundisha kwa mujibu wa Biblia hatua za kusema unabii kwa wafalme. Ziko hatua, kuna hatua lazima uanze nayo. Ni nini ambacho hatuelewi mambo haya hata kwenye Biblia? Lakini anasema mambo haya amewaficha wenye hekima, wale ambao ndio wakubwa, ambao ndio wenye hekima, Mungu akawaficha, alafu wakapewa watoto wadogo hizo hekima. Lakini pia kingine ambacho pia nitazungumza hapa kwamba ukatolea unabii kule gerezani. Hata Yusufu pia alitoa unabii gerezani. Mimi I don't care kabisa kabisa, I don't care kabisa. Hata imetokea nimekamatwa leo, ni sawa, ni sawa tu, sababu siko hapa kufanya kazi ya wanadamu. Nafanya kazi ya Mungu. Maisha duniani haya ni mafupi. Maisha haya kuishi miaka sijui 120. Kwanza basi nisiongee hapa. Kuna watu nyinyi mnaomba muwe na umri mrefu, wengine hatuombi umri mrefu. Kuna watu hapa nyinyi mnaomba kuwa na umri mrefu, wengine hatuombi hata kuwa na umri mrefu. Tunaomba tu tutimize mapenzi ya Mungu, tuondoke zetu, tuondoke hapa duniani. Ndio sababu tunajua mission, kwamba mission yangu hapa duniani nifanye hili na hili na hili, baada ya hapo niishie, niende zangu, niishie. Kwa hiyo mambo ya ulimwengu haya mimi hayawezi kunizuia. That's why hata kwenye nabii zangu sitoi unabii kumtukana mtu. Hata nabii zile ambazo nimetoa kuhusu rais, mziangalie. Mwenye masikio anasikia, mwenye macho anaona. Sijakejeli mahali, sijakashfu mahali, hakuna mtu pale nimemtukana wala kumdhalilisha, hakuna hata sehemu moja, kwa sababu Biblia imesema au Yesu amesema hivi, mshike mambo ya adili. Mambo ya adili ni ya muhimu. That's why pia hata kuna mingine hapa ninayatoa kwa kufundisha. Ni makali lakini unayatoa kwa kufundisha. Bwana asifiwe sana. Naomba niseme hivi, vijana watumishi wa Mungu mnaochipukia au hawa uzao mpya, jifunze Biblia na muijue. Jifunzeni Biblia na muijue. Rafiki zangu, ndugu zangu ambao mko katika huduma ile ya Ngurumo ya Upako, mnisamehe tu, msamehe tu, maana sina budi kuyazungumza haya ili kutengeneza hali nzuri ya huyu kijana ambaye ni mchanga na kuja. Sababu hawa wachanga au hawa vijana wanajifunza kwa hawa wazee. Wanajifunza kwa hawa wazee kile ambacho hawa wazee wanasema. Kuna kabisa, kuna wengine watakiamini kama kilivyo, lakini kumbe hakiko hivyo. Mfano tu mzuri kama hapa anasema kwamba Yohana ameenda kutoa unabii, lakini haikuwa hivyo. Ile haikuwa unabii, ilikuwa ni makemeo. Tayari mwingine ambaye hajui hapa ameshameza hiyo, kachukua. Haya, wewe unabii unaotoa ukiwa mbali. Kwa mujibu wa Biblia, zile stage za kutoa nabii, stage ya kwanza lazima ukae mbali. Ndivyo jinsi Biblia inavyozungumza. Stay away, kaa mbali, zungumza ukiwa ufuoni. Anasema hivyo. Elia akafanya hivyo. Elia akafanya hivyo. Musa pia amefanya hivyo. Wako pia na watumishi wengine wengi ambao pia wamefanya hivyo. Musa afanya hivyo, hata pia nani huyu anaitwa huyu? Yona pia naye pia amefanya hayo hayo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hata Elisha pia.
Ameyafanya hayo hayo. Anasema mji utapigwa, lakini yeye yuko mlimani. Baadaye kabisa wanamfuata wamshike Eliya, anapita katikati yao hawamuoni. Kasemea wapi? Mbali. Ethics, maadili ya unabii wa balaa. Kwenye fezi ya kwanza unataka useme ukiwa mbali. Yule anayekusikia kama ana moyo wa kurejea, akapata moyo wa toba au akaonyesha mwelekeo wa kimungu, fezi ya pili ndio unaanza kupiga hatua kuingia ndani, na kuna jinsi ya kuingia ndani. Ndivyo Biblia inavyofundisha. Bwana asifiwe sana. Nini ilifaa ifanyike kwa hawa wazee wetu? Maana sisi still bado ni watu wao tu. Mimi ni Mtanzania mwenzenu tu, hata kiumri mimi ni mdogo kwenu. Kama mngaliona nakosea, si mngeniita, mngeniita, niiteni, niite kijana, hebu njoo. Na ninavyokuona spidi yako hii, hebu njoo, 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 hebu njoo, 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 hebu kaa hapa tuzungumze. Alafu kabisa tukae tuzungumze, tuongee. Ndio hekima hizo. Kama kabisa umeona kabisa huyu kijana anakosea, hizo ndio hekima. Sio kumuita mjinga kwamba mjinga huyu ni ujinga tu huu. Nabii mkuu ni mimi peke yangu, wote mnyamaze. Elia pia alikuwa ana bachi, Elisha alikuwa ana bachi la manabii wadogo akiwa traini wakina Hosea hawa. Hata katika kipindi cha nabii Yeremia hakuwa mwenyewe, palikuwa pia na manabii wengine wadogo walikuwepo. Lakini Yeremia alikuwa pia akielekeza. Sasa wewe mwenzetu unaelekezaje? Watoto wako hawa kabisa unawatukana tena, unawaambia wajinga kabisa, unakejeli mpaka na madhehebu yao na makanisa yao. Na wewe kwani ulikuwa wapi? Si ulianzia huko, ulianzia pia huku. Hata wewe pia ulianzia huku. Ulianzia huku. Ndio, ulianzia huku. Bwana akakuinua, ukapanda, ukaenda mpaka leo hii umefika hapo. Ni kwa mkono wa Mungu. Mungu ndiye ameruhusu ukafika hapo. Mungu asingeruhusu hapo usingefika. Sasa ukishapanda juu, usianze kuwadharau walioko chini. Hujui hawa chini kesho watakuwa nani? You don't know, hujui kwamba kesho watakuwa nani. Hujui. Ndio kitu ambayo imetokea hapa Kenya. Wanamdharau yule mzee, rais wa Kenya Ruto, anamdharau huyu mzee Ng'ang'a, sijui Ng'ang'a, anamdharau. Anachukua kiwanja ya kanisa. Alafu kabisa kabisa utegemee eti nchi iwe shwari. Yaani unapiga madhabahu za Mungu, alafu eti nchi iwe shwari. Hakuna. Hakuna. Kijana ameinuka anaona huyu mzee haya, mimi nisiongee mengi sana, lakini nimeona nizungumze ili kuwasaidia hawa vijana ambao wengine ambao hawajui uelewa wa Biblia bado uko chini. Kwa kweli inahuzunisha, lakini no way out. It's okay.